Kama wewe unamfahamu Mikala wa The Lost Twins ya marehemu Kanumba na pia ni mfuatiliaji mzuri wa Instagram, bila shaka utakuwa unamfahamu vyema binti mrembo anayejiita Lakia. Nazungumza hivi kwa sababu kuna sintofahamu ambayo imetengeneza maswali mengi sana kwa mashabiki na wafuasi wa Mikala ambaye amepotea muda mrefu sana, ni takribani miaka 14 haonekani mtandaoni wala kokote. Sasa imebaki kwa gunzo na drama kama tamthilia za Kikorea. Kwa wale wafuatiliaji wa tamthilia watakuwa wanaifahamu tamthilia ya Black Knight ambayo inaonyesha maudhui ya mtu kuishi miaka zaidi ya 450 bila kuzeeka kabisa na bila kufariki, huku wenzake wakizeeka na kupotea kwenye uso wa dunia. Sikiliza simulizi hii ya kweli alafu uniambie kuwa kuna siri gani nyuma ya hili. Huyu binti Mikala amezidi kuwa pasua kichwa baada ya kutokuonekana muda mrefu kwenye media au maisha yake halisi. Lakini mwaka 2020 alianza kuonekana mrembo anayefanana sana na Mikala. Picha na video zake zikasambaa huko mitandaoni ikiwemo Instagram. Watu wakaanza kumfananisha mrembo huyu na Mikala wa The Lost Twins na wengine wakamuita ni Mikala kabisa. Cha ajabu hata wale rafiki zake wa zamani kama vile Rehema Mahali na mastaa wengine walianza kumuita ni Mikala. Hata ukiangalia komenti za baadhi ya watu wa Instagram wanasema kwamba mrembo huyo anajiita Lakia lakini ni Mikala. Wanamwambia, Mikala, hebu jitokeze uwaeleze watu ukweli. Waambie watu kwamba wewe ni Mikala tu, ila hautaki kujionesha. Yule Mikala jina lake halisi anaitwa Bahati, lakini huyu wa Instagram anajulikana kama Lakia, neno lenye maana ya lucky. Kwa Kiswahili ni bahati. Sawa, ila hii haimaanishi kuwa eti yule atakuwa ni Mikala. Na wale waliokuwa wanamuita Mikala ndiye Lakia wakaanza kujiuliza maswali wao kwa wao. Kama huyu ni Mikala, mbona hazeeki ingalia kuwa wao wanazeeka? Hii ikapelekea media na vyombo vya habari kuvalia njuga na kulifuatilia swala hili. Wakaamua kulifanyia udakuzi swala hili, lakini binti hakuwa tayari kufanya interview na media yoyote ile. Hata familia yake hawakutaka kusikia habari inayomuhusu Mikala tena. Ila ilirekodiwa sauti ya mrembo Lakia katika blogi maarufu na alisikika akisema kuwa Mikala ni dada yake na wala yeye sio Mikala kama wengi wanavyofikiri. Alizungumza kwa huzuni na kusema kuwa hakupenda hata kuzungumzia habari hiyo kwa sababu ilikuwa inampa maumivu na machungu na imeshapita kitambo mno. Binti anasema kuwa dada yake huyo baada ya kuigiza ile tamthilia ya The Lost Twins, wazazi wake hawakupendezwa kabisa kwa sababu hawakutaka binti yao ajiingize kwenye masuala ya sanaa. Hivyo wakampeleka nchini Marekani kwa masomo ya elimu ya juu, yani chuo kikuu. Hivyo siku moja akiwa na rafiki zake wengi wakiwa wapo kwenye taksi wakielekea kwenda kula bata sehemu za starehe kama vile disco, ile taksi walikuwa wamepanda ikagongwa na treni, hivyo wote walisagika na kupoteza uhai. Hii ikafanya hata miili yao kutokutambulika. Hivyo wazazi wao walisafiri na kwenda kupima DNA ili waweze kuipata miili ya watoto wao. Na ndivyo ilivyofanyika. Wazazi wa Mikala walichukua mwili wa binti yao na kurejea na mabaki ya mwili wa binti yao Mikala na kuja kuuzika nyumbani kwao Kilimanjaro. Hayo ni maneno ya binti Lakia ambaye alikuwa akijaribu kuwaaminisha watu kuwa yeye siye Mikala. Hichi ndicho kilichowafanya hata wazazi wa Mikala kuwa emotional mpaka leo hii, sababu hawakutaka binti yao aingie kwenye ulimwengu wa sanaa. Hivyo wakampeleka nchini Marekani kwa ajili ya masomo ili mradi asijishughulishe na sanaa tena kwa njia yoyote ile. Na hivyo ndivyo umauti ulivyomkuta binti Mikala. Na huenda kama Mikala asingekwenda Marekani basi angekuwa hai mpaka leo. Maneno yote hayo alikuwa akieleza yule Lakia ambaye alikuwa anaaminika kwamba ndiyo Mikala. Yeye anadai ni mdogo wake na Mikala. Lakia anasema kwamba movie ya mwisho kucheza ilikuwa in The Lost Twins na tangu hapo hakuwahi kucheza movie nyingine tena. Media hazikuishia hapo tu. Ziliwafuata watu wake wa karibu kama vile Niva anajulikana kama Super Mario na Winter wa Jumba la Dhahabu. Yeye Niva Super Mario anasema wiki chache zilizopita alikutana naye, Yaani alikutana na Mikala wakazungumza na kucheka kweli kweli. Mwisho akamwambia aache kujificha, ajionyeshe mbele za watu wamuone, mashabiki zake wamemmisi. Winter wa Jumba la Dhahabu ambaye alikuwa ni rafiki yake kabisa, alikuwa rafiki wa Mikala, naye anaamini kuwa Mikala hajafariki, na kama angekuwa amefariki basi watu wake wangekuwa wanafahamu, kwani yeye alikuwa ni maarufu mno. Sasa hata kama mashabiki na marafiki wa karibu, inawezekanaje wasijue kifo cha Mikala? Winter yeye kwa upande wake anasema yule Lakia ndiye Mikala, sababu yeye alikuwa anamjua, alikuwa apendi unene wala kuzeeka. Tukirudi kwenye ile tamthilia The Lost Twins, huyu Mikala alicheza nafasi mbili kama vile mapacha. Upande mmoja alijulikana kama Mary, upande mwingine alijulikana kama Anita. Watu walimlaumu Mary kwa makosa ya Anita, na kila aliyemwona Anita alifikiri ni Mary. Ndivyo hivyo sasa ilivyokuwa katika maisha halisi. Watu wanamwona Lakia na wanafikiri ndiye Mikala. Wanamlaumu Lakia na kumwambia yeye ndiye Mikala, amekata utumbo ili asinenepe. Sasa kama huyu Lakia wa mtandaoni ndiye Mikala halisi, hata ukimwangalia anaweza kuwa na miaka 35 mpaka 40. Sababu Mikala wakati ule alikuwa amemzidi Riyama Ali umri. Sasa ukimchukua huyu Riyama Ali unaweza kumsimamisha na Mikala wakawa ni umri sawa. Lakia na Bahati, yani Mikala, bado wamebaki kutuchanganya sana, kama vile Mikala alivyokuwa akichanganya watu kwenye ile movie ya The Lost Twins ya marehemu Kanumba akicheza kama Mary na Anita. Tumejaribu kufanya utafiti, tumebaini kwa asilimia kubwa watu hawana taarifa yenye uhakika kuhusiana na kifo cha Mikala. Hivyo basi yule Lakia wa Instagram huenda ndiye Mikala, ila hataki kujionyesha, au ni mdogo wake na Mikala kama anavyodai, ila wamefanana mno. Swala la Mikala amefariki bado ni kizungumkuti na hatuna uhakika nalo. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Mediatanzania. Asante.